Bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media hapa, Tizo Leo, aka Mbea nambari moko. As always unasemaga ni Mbea nambari moko 254 Kenya nzima, usio bwana. Bwana, as we speak sasa mazee, nimezamia mjengo, lakini nakwambiaje, kukumbusha tu kwamba maybe kama hujani follow, kama hujasubscribe channel yangu, bwana, ingia pale upande wangu wa YouTube, subscribe Tizo Media, ni follow kupitia Tizo Media upande wangu wa TikTok, Facebook, bwana, Tizo the Presenter page, na vile vile upande wangu wa Instagram Tizo Leo, na account yangu ya Facebook ya Tizo Leo. Kama kawa kama kada, mwanangu nyuma ya kamera anaitwa Stream KE, vile vile pia nenda kumfollow pale, fuatilia mitandao ya kijamii, naongelea Instagram na TikTok ya kwangu, na vile vile kupitia YouTube ya kwake kama Stream KE, au sio bwana? Leo tumevamia mjengo kabisa rasmi hapa. Nataka nikwambie vipi wa Juma, tuangalie kuhusiana na story nzima ama haya Masauti, kuhusiana na Masauti kwenda nje. As we speak sasa yuko nje ya nchi, naongelea ameingia mitaa ya UK ama ameenda UK, Uingereza kule, usio bwana, baridini baridini kule. Yeah, so mwana atakuwa leo ndo anaanza show yake rasmi, ama inaitwa ni tour ile anaanza rasmi leo, ambapo atatembea miji mitatu, naongelea Birmingham, naongelea Northampton, na vile vile pia kupitia atapita London, jiji la London, apige show clubs kama tatu hivi za miji tofauti tofauti. So it's a great move, ni kitu kikubwa sana, na nadhani ile toka jana nilipopost ile post yake, kama tangu aweke show yake, reactions zimekuwa very positive. Kila mtu anasema oh, ni kubwa, oh, Masauti ametupea, ametufanya nini, muziki ameenda kutambulisha kimataifa nini. Good, yani nasema ni imepata positive reactions nyingi kuliko hata negative. Hiyo inamaanisha kwamba mashabiki nao wameanza kuembrace ama wameanza kusupport vya kwao as we speak. Ama pia tukiangalia, nadhani watu washaanza kusoma na vile vile ambavyo Bien huwa anabebwa, Bien anafanyiwa akienda nje. Watu wa Nairobi wamemkubali, watu wa Nairobi washamkubali, watu wa Kenya washamkubali, unakuta. So ile support, unajua sometimes inafikia time unaona kabisa kama ni hate inapungua, watu wanaanza kuwa positive kwa sababu vitu ambavyo watu wana make great moves. So cut story short, Masauti yuko Uingereza, anafaa kuperform leo, kesho na kesho kutwa, show tatu mfululizo. Nataka tuangalie issue kadhaa. Masauti, as we speak sasa si mara ya kwanza kwenda kufanya show nje. And then last year alikuwa Dubai na VJ Chris, ndani walikuwa wote kwa club moja kubwa sana. By the way, as we speak sasa Masauti the only artist, the only Kenyan artist kuperform kwenye club kubwa Dubai, inaitwa Club Blue, ma Blue Club. Ni club ambayo East Africa ndani kama maybe ashaenda East Africa, maybe Diamond, na maana nasikia AY kitambo huko kidogo, AY pia ashai perform Club Blue Dubai. So Kenya nzima Masauti ndo ashai perform kwa hiyo club. Lakini ni club kubwa ambao watu wana perform pale ni wazito mzee, akina Rick Ross, watu kama kina Omah Lay Nigeria, watu kama kina Davido, watu ambao washaenda kwa ile club ni kubwa. So Kenyan boy Masauti ashai perform kwa hiyo club. Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo tunataka tuviongelee kuhusiana na Masauti. I think sasa Masauti pia anafaa kuangalia, nadhani sasa anafaa kuwa na team. Ya Masauti anafaa kuwa na team kwa sababu sasa hii hata ukiambia Masauti sasa maybe ama uende uone video ama any evidence kwamba ashaenda hizo clubs huko nje, niko sure kama maybe picha, lakini video kwa YouTube ya kwake ama video kwa Instagram ya kwake sio rahisi. So kwa nini? Yaani mimi najiuliza kwa nini Masauti asafiri peke yake mwanzo? Kwani kweli rider yake kuna kitu inaitwa rider. Rider naona mchanganuzi wangu hapo nyuma ya kamera ngombe angeeleza zaidi, maybe rider ni nini, lakini kwa ile haraka haraka tu rider ni ile kitu yenye maybe kama client akiwa kwa approach anakwambia tunakuhitaji. Sasa wewe ndio unawapea zile needs zako. Okay, mimi nikuja hapo mimi lazima niwe na private jet, lazima niwe na 5 star hotel rooms kama 4 5. Mimi lazima niwe na muziki wangu kama vile bana nafanya. Hiyo ndio inaitwa rider. So ndani mimi najiuliza kwa nini Masauti hao watu wakimapproach huwa rider yake ikoje? Kwa sababu kama sasa we speak amesafiri peke yake. How? Msanii yaani msanii ataje peke yake kwa show kama ile kubwa? Unajua kama ile last time walienda na VJ Chris na hakuwa hata na photographer, hakuwa na mtu yoyote. So unakuta kuchukua matukio inakuwa ni ngumu kidogo, unaona? So sasa pia ameenda tena mara ya pili tena UK kwenye, afu ameenda peke yake. How? Man, come on. Masauti alifaa kuna, yaani sasa we speak basi yule mtu list kabisa anafaa kuwa na Masauti ubavuni. Ile hamna. At least a photographer, videographer, at least yule ndo anachukua matukio yote. So sasa hii Masauti anapata shida kila mahali mpaka achukue selfie, mpaka afanye hivi. Hiyo ni kazi ya photographer man, eh? Tunajua yani kama ni selfie inahitaji Masauti awe selfie pale jukwani. Sasa shabiki anataka kufanya achukue matukio, ndo Masauti anachukua simu yake anafanya hivi na mashabiki. Lakini inakuwa unfortunately kwamba sasa hii Masauti hana hata photographer mwenye ametembea naye kule.
Si vizuri kwa sababu as we speak sasa nadhani kuna video nitakuwa nakuwekea baadaye kwenye hapo chini, angalia, nitakuwa nakuwekea hapo ama ubavuni hapo utakuwa unaona vizuri Masauti venye aliondoka nchini na venye alishuka jiji la London kule ama jiji la naongelea UK. Alipokelewa pale na sijui na kina nani, lakini niko sure kuna mtu alimpokea, na kulingana na umbeombea wangu hapa, huyu ni mdada fulani. Huyu mdada anaitwa nani huyu dada? Jana naangalia jina lake hapa ni jana Masauti alimtagi kwenye Instagram ya kwake, na mimi ikabidi nimfuatilie nitake kujua ni nani. Sasa huyu mwanadada ambaye alimposti Masauti anaitwa Pauline Posh. Pauline Posh nimemchunguza chunguza nikamwangalia hapo. Ni content creator ama ni digital creator, vile vile pia ni event organizer ama ni event promoter. Nikamfuatilia fuatilia vizuri hapa, ni mtu pia ana event zake kadhaa ashazifanya. So nikawa najiuliza ama huenda kama hii show Masauti amepewa na huyu mwanamke. Lakini kuna watu ambao jana niliuliza wakasema hiyo show sio ya Odem. Sema Odem ana promote tu kwa sababu ni kitu cha nyumbani pia, lakini si kwamba ati hiyo show ndio ilipewa Masauti. Lakini kuna wanyamwezi fulani hivi watu na pesa zao. Nasikia ati lakini wa mji huu Mombasa, lakini wako majuu, hao ndio wamemwandalia show Masauti. Unaona? Lakini ule msichana ambaye Pauline Posh ni mtu ambaye yeye ndo alimpokea Masauti. Na as we speak sasa mazee amemwandalia msosi jana, una video nyingine hapa Masauti anafurahia kweli. Masauti kaandaliwa msosi mzee ndani ya UK, pilao ambao yani hata mimi nilikuwa nafurahia sema mazee niko yani ngoja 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 nikuwekee hii sauti hapo usikie Masauti venye anapungika yani kwenye ule msosi. Msosi fulani amazing ameandaliwa na mdada lakini anakaa yule mdada ni wa Kenya. Vya anaongea ongea Masauti pale. Anakaa yule mdada ni wa Kenya. Hebu sikiza hii video kidogo hapa. Ni venye Masauti alikuwa anafurahia. Hebu sikiza.
Nani kama Posh jamani? Nani kama Posh?
Listen, nani?
Wewe angalia mautamu huku jamani.
Watajua hawajui.
Vitu vya Mombasani tumevipata Londoni.
Ndio hiyo sasa. Hii.
Yeah.
Nilikuwa nataka niongee kitu kile cha kiende. We? Anasema vitu vya Mombasani umevipata wapi? London. Mimi nikiangalia hii video nitakuwa nakuwekea by the way pale utaiona ni video ambayo tuseme ni minyama minyama hivi, pilao pilao hivi, mandazi mandazi hivi, yani unyama kabisa, very kabisa, una majuisi majuisi matama, paka kuna mabuyu bro. Hii mabuyu. Nitakuwekea utakuwa unaangalia mwenyewe, sio mabuyu ama nini, vitu zingine za rangi rangi mabuyu mabuyu hapa. Lakini nitakuwa nakuwekea pale uone mwenyewe. So ni kitu ambacho Masauti anafurahia sana kupatana nadhani watu wa home kabisa wamemwandalia vizuri. Naweza sema yani mapokezi yake yalikuwa fresh, mapokezi yake si mabaya, amepokelewa vizuri. But sisi issue yetu ni hafai kusafiri peke yake sasa as we speak kwa sababu ashaanza kuwa mkubwa. Masauti ni mkubwa, sasa ashakuwa mkubwa. Na hizi show za nje huwa zinapea mileage mtu fulani. Bro, kuna watu wa Tanzania, Tanzania sasa aje Kenya tu. Tanzania apige show Kenya, huwa unajiona ni msanii mkubwa sana. Unaona? Lakini check Masauti vile anaenda majuu Dubai, anaenda UK, Alafu kwa kitu cha kawaida tu. Yaani hata inaenda hata kujua. By the way, ndani tuna wasanii kadhaa ambao washaanza piga hizo mashow za nje. Sumila shaenda Dubai. Tuko na Dazlah shaenda Mayotte. Mayotte ni ndani. So unakuta Dazlah shaenda Mayotte, alafu Susu shaenda Dubai pia kufanya show na yani ni vitu ambavyo yani sahihi hao wasanii wote. Bro, ukiwaambia nipende tu kumbukumbu yote ambayo mshaenda huko. Siko sure kama zipo hizo kumbukumbu. Why? Kwa sababu tunakosa ile team ya kuandaa hizo vitu. So Masauti as we speak sasa mazee. Najua sasa hata si leo atafanya show, kesho atafanya show na kesho kutwa. Najua nani atachukua matukio yote? Nani atampata zile kumbukumbu ni nani? Unless huu msichana ambaye tunakuwa naye Posh, labda Pauline Posh amshoot videos. Of which niyo ni kazi ambayo ingekuwa ni Masauti ni ingekuwa inaitwaje, inaitwa ni kazi ya videographer wake. Okay. Tu live alone kuhusiana na videographer, manager wa Masauti. Hasa hapo kwa manager hapo. Sema sasa alikuwa hapa kwa ubavuni, ndege ndio hii Masauti kiti chake kama vile alikuwa anakuambia salamu pale jana. Kiti ya Diamond ndio hii, kiti ya Salamu ndio hii. So kiti ya Masauti ndio hii. Alafu hapa kuna kando manager wake ambaye niko sure sasa hii manager wa Masauti bado ni yule ambaye namjua Charles Mwadime. Sijui yuko wapi, lakini nadhani kwa hii safari alifaa kuwepo. Alifaa kuwepo, alifaa kuwepo hata kama by the way, hii safari alifaa kuwepo Mwadime. Hii manager wake lazima atembee naye bwana, sio bwana. Alifaa kuwepo pale. Sijui kama naweza mpata kwa line Mwadime, ngoja mwanzo, ngoja Charles Mwadime. Nikimpata kwa line mazee, Ha, mbona fuli? Mwadime ashike simu. Mwadime. Mwanzo ngoja Mwadime. Maye Mwadime sina namba yake mzee. Meneja Masauti huyo hapa. Meneja Masauti. Bro, namvutia waya. Ngoja nimvutie waya. Labda wako mteja huyo. Wala. Wewe, Charles Mwadime ako mteja bro.
Kuna namba moja yake pekee.
Ngoja niziconfirm hizi namba zake. Meneja Masauti. Ah, mazee yako mteja ningempata udogo. Ndio tungejua kinagobaga. Kwa nini hakuenda Mwadime?
Nasikia hana passport.
Ako mteja bwana, ako mteja bwana, ako mteja bwana. Hadi ana basi.
Mimi za ndani zangu nimesema kwamba Mwadime hana passport.
Sijui mshisikia. Wewe kweli, sijui kama ni kweli, ni tetesi tu. Nasemekana tetesi tu, meneja Masauti mwenyewe hana. Yaani tetesi zinasema kwamba meneja Masauti hana passport na ndio maana kwa hii safari hayuko, ama safari zote za Masauti za kwenda nje yeye haendi. Nadhani nilikuwa namtafuta meneja Mwadime wa Masauti, lakini ni kama hayuko, hapatikani. Lakini za ndani zinasemekana kwamba hata meneja Masauti hata passport yenyewe hana. She, hizi ni mpe hizi. Meneja hana passport. Na msanii anaenda majuu, si mara ya kwanza Dubai nini? Hajapata passport mpaka sasa. Ah we. Unless useme labda hajarenew bro.
Sasa jiulize kama hana msanii wetu.
Masauti meneja yake hana passport. Hizi collab za international ama collab za nje Masauti anazipata vipi? Inakuwa kipengee.
Msanii
Niko sure maybe hajarenew tu, maybe hakuna kingine, maybe hajarenew afu maybe unajua sisi ama hii sana vile inafanyika, inaweza kuwa hii kazi Masauti inaweza kuwa ya mwaka juzi, inaweza kuwa alikula hela hata mwaka juzi Masauti. Kwa speak sasa nadhani sisi tumwombee tu Masauti. Najua atakuwa na great show, najua ataperform vizuri. Sisi tumwombea, afu unajua tayari ashapata baraka za mama. Unajua kama ule ujumbe wa juzi mamake alivyomuandaa, alivyomtumia mtoto wake akisafiri kwamba anamwombea safari njema, baraka zimiminikie na arudi salama. Na sisi najua wazi Masauti ni mkali, performance stage ataua vizuri sana. But mimi najua next time Masauti sasa anafaa kujiongeza. Masauti sasa unafaa kuwa na photographer wako, ma videographer wako, unafaa sasa kusafiri, usafiri na manager wako. Yaani bro, ina ile heshima fulani. So bro, ni wewe tu uende ukapiga uchukue video wewe, kila kitu ni wewe. Hapana bwana. Wewe mwanangu, mimi nakwambia ukweli, Masauti mwanangu naongea naye daily. Lakini nafaa tuangalie masuala kama hayo. Sasa kwa sababu bro, niko sure sasa ukiangalia mtu kama Diamond sasa anasafiri na private jet by the way, kila mahali. Tumeona juzi akiwa na Namibia na Zambia kana kwa ile wedding ile alikuwa private jet na alikuwa na manager yake pembeni, alikuwa na watu wake pembeni, watu wengi sana mpaka kina Romy Jones.
hata jeti amejaza hii.
Yani yule unajua akipewa private jet huwaga ina nafasi nyingi, yani nafasi nyingi. So anachukua mbogi yake yote.
Hata mawedi pia achukua.
Dancers, imagine dancers, mpaka PA wake huwa sometimes anaendaga naye. Unaona, so inakuta yani tunafaa pia kuwa vile. Oh, it's a big move, it's a big move kwa Masauti kuperform nje ya nchi. Bro, kuna wasanii ambao sasa wanatamani waende hapa si ati nje ya nchi. Kuna wasanii wanatamani mpaka wafike Nairobi, wakaperform tu Nairobi. Wakapa Mombasa hawajaenda. Nairobi tu wakaperform Nairobi hawajaenda. Mara hata Taita. Kwa sababu sasa as we speak, msanii gani ambaye ashaenda nje kuperform kutoka nje, kutoka kwetu?
Kutoka Mombasa.
Kutoka Mombasa. Masauti Susu ashaenda Dubai.
Unasema Daza.
Daza ashaenda Mayotte.
Sio je perform.
Escobar. Sidhani nyota
Kechi. Kisha chao yenda. Oma na.
Kile mwezi wa 8 ndo anaenda Dubai. Anaenda Arabu, Saudia. Mwezi wa 8 ataenda huko. Alafu nani mwingine? Jovial. Jovial wapi? Jovial wapi? Nje nchi.
Mimi Tanzania.
Mimi Tanzania.
Shirko.
Shirko.
Ule atakuwa ameenda.
Shirko nje ya share. Ile ya zamani, ile maybe miaka ya nyuma share, lakini TZ pia share perform sana TZ. Yako vizuri. Nani mwingine share perform nje? Nyota Ndogo share nipiga paka Denmark. Nyota Ndogo ile mzungu wake ashampata kwa show yake Denmark. So big up sana, shaienda nje. Nani mwingine? Tuko nani mwingine? Hao wengine labda
Sasa unaona pia vile kusafiri hapo kunaleta baraka. Alienda Denmark na
Na akapata bwana wake ambaye ni mzungu wake sasa, kuna mzungu Nelson yule sasa ndio bwana wake. So inaleta issues kama hizo. Nani mwingine ashaenda nje kuperform nje?
kuna
Frank D ashaenda Ethiopia sana, yule dancehall MC. Ashaenda sana Ethiopia, ashapiga nje sana. Tulikuwa na kama Simon Sims as we speak sasa yuko Austria, yuko wapi? Scotland.
Scotland.
Anapiga sana mashow nje udogo. Tuko na nani? Tuko na Kitole Kenda yuko Austria. Austria ni Austria.
Yule mpaka siwajui.
Ah, wao huwezi wajua wewe. Hatuwezi wajua wote. Wao wewe huwezi wajua. Jamaa kwa majuu sasa. Wao wanafanya wonders bro. Bro, wasanii wengi wakubwa kutoka Mombasa wanafanya kazi kubwa sana. Tuko na mtu kama nani? Wewe unajua Jumatutu wewe? Dada Kenyatta ndogo.
Namjua.
Yule kwenda nje yule wa kupiga ile ma trumpets nini. Yule jamaa yule kupiga show za nje hata kwake ni kitu cha kawaida sana. Mzee Ngala. Mzee Ngala ashapiga show za nje sana yule, ashapiga
Lakini wale tunazungumza kuhusu huu muziki na huu muziki,
generation ya sasa. Oh, mimi nilikuwa nimeweka general but maybe kwa muziki huu sio wengi ndugu yangu, afiki 10. Kwa muziki huu.
labda msanii ambaye ungependa naye afuate nyayo za Masauti.
Sawa ni hoji.
Hapana, nakuuliza wewe kama mtangazaji. Kwa sababu tumeona Masauti pekee sasa hivi ndio kama elite artist in Mombasa.
Yeah.
Maybe nani ambaye ungewish naye
Wapate exposure nje huko nje. Watu wako wengi bro, hata Eko. Hata Eko sasa anafaa kuwa ameanza kujitoa. Eko sasa anafaa kuvamia Bongo bro. Hata kama si nje sasa but sasa Eko anafaa kuvamia Bongo. Leave alone hata Nairobi. Sasa anafaa kuvamia Bongo atusue. Na ni kitu rahisi kwa boss kubwa bwana. Boss kubwa si ni anashindaje kumchukua Eko aenda atusue kwa nchi za nje nje eh? Tu hiyo alafu sio sasa hivi ashachukua tuzo yako. Unaona juzi jana alikuwa na sema tuzo ndio ashafika, ndio ashaipokea. By the way tuzo sasa hivi kila mtu ashapewa yake. Sasa hii ashaipata nini? Sasa ashaipata nani mwingine, Gates Mgenga ashaipata mikononi. Tuko na mwingine pia nadhani Eko pia ashachukua iko mkononi. So Masauti ameenda nje, big up kwake, lakini sisi tunachotaka Masauti yake enda safiri na team. Photographer, videographer na manager wake pembeni. Ili kule unajua manager kina kule anaweza tengeneza hata deal nyingine, si ndio? Manager akiwa kule anaweza kuona deal nyingine. So Masauti big up mwanangu, au sio bwana? Mimi najua
kama tutafute manager.
mimi nitamtafuta manager yake baadaye tu link up, nitamvutia waya, maybe atuambie kwa nini labda kwenye show Masauti akisafiri mostly anasafiri peke yake. Why? Kutoka kwangu Tizo Media, Tizo leo sitaka.